Ni wewe. Ni wewe. Ndio huyo. Shika yeye. Shika yeye hiyo. Shika. Semeni fire. Sema iwake. Sema fire. Come here. Eh? Eh? Wewe ni nani?
Mimi ni mkubwa kivyangu.
Eh?
Mimi ni mkubwa kivyangu.
Kivyako.
Yeah.
Unatawala wapi? Kula hiyo. Kula hiyo. Kula hiyo. Go down. Go down. Kimbia na mizigo. Kimbia na mizigo. Kimbia na mizigo. Kimbia. Kimbia chini. Chini kimbia. Kimbia chini. Kimbia na mizigo yako. Kimbia. Kimbia, lelea hapa. Lelea hapa. Lelea hapa. Lelea hapa. Lelea hapa. Lelea hapa. Waita wote. Ni nani wewe?
Mimi ni mkubwa.
Eh?
Mimi ni mkubwa.
Wa wapi?
Mimi ni mkubwa wa anga.
Wanga. Anga gani? Kula hiyo. Toboa siri.
Mimi naenda anga za juu.
Anga gani? Anga za juu.
Nimeenda kwa anga zote, tuko wengi, tuliingia dunia mzima.
Mko wangapi? Kama ngapi? Mliingilia wapi? Dunia.
Yeah.
Nyinyi.
Huyu tushamkamata.
Hebu nipe story.
Tushamkamata.
Mmemkamata.
Yeah.
Mliingilia wapi? Dunia nzima mmekamata.
Tuliingia.
Eh?
Tuliingia.
Mkakamata.
Tumechukua miaka kidogo.
Eh?
Kama 40.
Mnafanya kazi gani?
Ni mkubwa.
Wapi?
Ni mkubwa, ni mkubwa tushamchukua.
Eh?
Ni mkubwa kwa.
Huyu ni mkubwa.
Yeah.
Anatumika kama nani?
Tunamtumia alafu tutamwachilia bado.
Eh? Kufanya nini mkimtumia?
Miaka ikiisha tutamwachilia.
Mnamtumiaje?
Eh? Anaenda kwa anga zote.
Mnamtumiaje? Akifanya nini?
Akishika.
Anashika nini?
Akishika.
Nini?
Akishika, akimaliza kazi atasema akimaliza.
Anashika nini? Anashika nini? Utaongea.
Anashika watu,
Eh, anafanya nini watu?
anachukua vitu zao.
Anaiba.
Ameiba hata vitu zake.
Wewe ni mwizi.
Amemaliza vitu zake zote zote.
Mwizi. Wewe ni mwizi. Umeenda nchi ngapi na ngapi?
Amechukua world wa dunia yote.
Umeenda nchi ngapi? Worldwide.
Yeah.
Na majina yako ni nani? Eh.
Mimi tulimtumia link akafungua, tuliona ni mkubwa tukamchukua.
Eh. Link. Akafungua. Mkamchukua. Haya, nakungoa kwa jina la Yesu liko juu. Kwa jina la Yesu. Hakuna. Chukua mizigo yako. Kimbia. Mko na bangapi? How many are you? How many are you?
Millions, millions of demons, of demons.
Yeah? Millions of demons. Of demons. Haya, shikana mikono.
Okay.
Shikana mikono. Mnakimbia wapi? Mnaenda pande gani?
Tunakimbia kwanza.
Ah, kimbia kuzimu. Kimbia kuzimu. Kimbia kuzimu.
Wacha tuende.
Hapa, kimbia kuzimu.
Wacha tuende.
Kimbia ukilia. 2 3. Madamu kuja. Amsha huyu. Kuja, mwanaume kuja. Habari yako? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si unisalimie. Eh? Shh. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina?
To John.
Eh?
John.
John.
Yes.
John kutoka wapi?
Kitengela.
Sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu.
mwana wa Mungu, niokoe,
Mwana wa Mungu. Niokoe.
uniweke uhuru.
Niweke uhuru.
Sitaki shetani, nataka Yesu.
Sitaki shetani.
Sema nataka Yesu.
Nataka Yesu.
Father, I speak healing in the body, in the spirit. Shh. Uondolewe dhambi zako, usiulizwe tena. Malaika aliondolea yule dhambi, na mimi nimekuondolea. Kuja hapa, nielezee shida yako ni nini? Kuna siri wewe unajua.
Ndio.
Yeah? Nielezee.
Waga nahubiri.
Ulikuwa unahubiri? Wewe ni pastor?
So nikiwa nimelala kasikia sauti imenikujia. Hiyo sauti kaniambia, wewe ni mtu mkubwa, unafanya nini hapa? Kutoka hapa, kutoka juu, lakini sikujua ni sauti ya aina gani.
Ni sauti imekuongelesha? Hukujua ni nani? Twende kazi.
So hiyo sauti wenye ilikuja ikaniambia, wewe ni mtu mkubwa, unafanya nini hapa? So kutoka hapo, hiyo Jumapili ingine mimi sikuenda kanisa. Sikuenda, nikasema niko na vitu zangu kidogo, sikuenda.
Za shughuli.
Hiyo Sunday ingine sikuenda. Kutoka hapo Nikaingia kwa klabu, nikaanza kukunywa pombe, kukula miraa. Wale watu wa kanisa nilikuwa na wao, zile group nilikuwa nikatoka mpaka za WhatsApp. So nikaanza kukula miraa, nikakunywa pombe, nikaanza na wanawake wa vilabu nini. Alafu so after hiyo nikatumiwa link kwa simu yangu na kikundi kiko dunia mzima. Kaniambia wamenitafuta sana, ninaweza wajoin kutumia hiyo link. Sasa mimi nikafungua. So kufungua hiyo link nikafanya na meeting na wao kwa WhatsApp one on one.
WhatsApp sasa mnaonana.
Nilikuwa niende meeting Dubai. So nikakataa. Venye nilikataa nikawaambia mimi mwenyewe nikitaka kuja Dubai, tafuta pesa nitakuja kuwatafuta. So kukaa hivi nikapigiwa simu na mtu kutoka Mombasa. Akaniambia hiyo namba ametumiwa na mtu ako Dubai, anafanya kazi na yeye, niende Mombasa ako na mkutano anataka tufanye na yeye. So mimi nikamwambia nikipata time nitakuja Mombasa.
Sasa hatuongee mambo ya ndoto, ni simu ya kawaida.
Sasa hiyo ni simu ya kawaida naongea nayo. So venye nilimwambia nitaenda Mombasa, kitu kingine ikaniambia hao watu naenda kushikana na wao ni watu wa aina gani juu wanakutafuta sana. Alafu after hiyo nilikuwa nimesikia sauti, wewe ni mtu mkubwa sana. So nikajua labda wananitafuta, washaona kuna kitu kiko ndani yangu. So ndio nikampigia tena mimi mwenyewe nikampigia. Nikamuuliza ni mnataka aje? Wakaniambia wao ni watu wa World One Controllers, billionaires,
Billionaires wale wanatawala dunia.
wanataka ni wajoin. Kuna kitu wanataka kutoka kwangu. So mimi nikamwambia nikipata time nitaenda kumeet mwenye ako Mombasa. So sikuenda Mombasa. So kutoka hapo nikaanza kwenda kwa anga. Nikajiona ninaenda kwa anga, naweza hata jifanya wewe na nifanye vile unafanya.
Unajifanya mtu na unafanya hivyo.
Kama juzi nimeenda kwa mke wangu Ukambani, nikakuta mtoto ako na miaka 2.5 na hatembeangi. So nikasema sinaangalianga Sasa TV, naangalianga mtumishi wa Mungu Apostle Ng'ang'a. So venye nianza kuangalia hiyo nyuma after nimemalizana na wale watu, bibi yangu akifungua fungua TV ndiye akasema ndio hii Sasa TV na tumeishi kuitafuta. Mimi nilikuwa nakuangalia kwa YouTube, nunua data nakaa nikikuangalia. So bibi yangu akitumia tumia simu akaniambia ndio hii Sasa TV, so utakuwa unatumia data. So hata saa hii uende bibi yangu ananiangalia hata saa hii hajalala, ananiangalia ako live kwa TV,
Sasa yuko wapi bibi yako?
ako kwa nyumba Kitengela,
Hii siri hajui yeye.
hajui. Lakini mara mingi ananiambianga mimi naonanga ni kama una kitu kiko ndani yako na ulitoka kwa kanisa kwa nini? So namwambia nitarudi kwa kanisa. So nini after hiyo kitu kutoka, mimi sionagi kitu kubwa. Hizi vitu ziko kwa dunia, sasa mimi ni mkubwa, nishaambiwa sasa niko kwa kanisa, mimi ni mkubwa.
Wewe ni mkubwa.
Wale wameniambia already wewe tushaona wewe ni mkubwa. So mimi hata saa hii nikitaka kitu, hakuna kitu naonaga ni kubwa kwangu.
How?
Yaani vitu zote sionagi kitu kubwa. Hata bibi yangu namwambia, wewe wachana na hawa watu, utafanya vitu utashangaa. So mimi huwa ninaenda kwa anga juzi. Sasa venye nimeenda kwao ndio nika train. Nione kama hiyo ukubwa niko nao unaweza fanya kitu.
Ni ya ukweli.
So huyo mtoto nikauliza bibi yangu, kwani huyu mtoto atembea iko? Akaniambia huyu mtoto aliamua kutembea. So tukienda tulimaliza kuongea na wazazi nini, tukaongea ongea, tukitoka nikaona huyu mtoto ako na shida. So mimi nikamwambia vile unasemaga, I speak healing in the body, in the spirit. Amuka utembee. Fika Kitengela, Wale wakapiga simu wakasema, "Hey, umetoka huku na mtoto anakimbia huku nje na miaka 2.5 hajawahi hata jaribu kusimama."
Anatembea. Sasa ukaona wewe ni mkubwa.
So kiroho nikajua kweli ile ukubwa si kitu ya mchezo niko nayo.
Uko nayo.
Kwa sababu kama umemjaribu na ameshindikana.
Na pesa unapata wapi?
Sasa pesa mimi nafanyanga kazi ya kublock vitu, plot, kupata plot na block.
Hawakupatii pesa na hiyo kubwa yote. Labda unaingia benki unapewa kama bilioni.
So nikitrain hiyo nguvu niko nayo, hiyo nini ukubwa niko nao, huwa mimi naona vitu za dunia, ndio maana sionangi kitu kubwa.
Uko nazo.
Mimi huwa nikienda mahali sasa si mimi ni mkubwa, nitaendaje hivi na mimi ni mtu mkubwa? So na niko na kipikipi nimenunua mwenyewe. So
Pikipiki. Kwa hivyo sasa hiyo ni tosha.
sasa juu nisiende na kipikipi kila mahali, juu mimi ni mkubwa. Huwa natafuta pesa kama najiandaa kwenda mahali, kama ni mwezi wa next month natafuta mapesa na haya V8 ama Prado.
Una haya.
Naweka mafuta, naweka bibi yangu na watoto tunaenda. Lakini nikitafuta pesa hata ya kununua kabisa yangu inapotea.
Kabiksi una.
Sasa niko na kipikipiki, sasa nikijaribu kununua ka fix na mimi ni mkubwa.
Na wewe ni mkubwa, lakini kununua kabiksi huwezi.
Sasa hiyo lakini sasa
Kukodisha zingine unakodisha.
nikitaka kukodesha kama V8 ni 25,000 kwa siku.
Unakodisha.
Nikitafuta hiyo pesa kama naenda nitapata, lakini nikitafuta yenye nitanunua hata kadogo kangu inapotea.
Huwezi. Pikipiki tu. Na wewe ni mkubwa.
Kipikipi tu. Na ndio ninunue hiyo kipikipi ni train vile unasemanga ukasema wachageni kununua mafuta ya boga na mafuta ya kujipaka, jua hata bei ya diesel. Mimi nikatafuta pesa nikanunua kipikipi ndio niwe nanunua diesel. Sasa nanunua petrol.
Ndio uwe unanunua diesel.
Sasa
Yaani kale kahubiri bado kako.
kako bado ndani yangu kananiongelesha.
Oi.
Lakini sasa venye nikatana na wale watu, saa zingine nakuta hata sina hata shilingi, sina hata pesa.
Una usiku unalala vipi?
Sasa nasikia wananiambia kuja wewe ni mkubwa tukusaidie. So
Yaani wamekutoa maendeleo, wamekuacha kwa yao tu, ukodishe hiyo 28, 25, 8, lakini usinunue yako.
mtu akinipita na vitu kwa barabara na kipikipiki, nimwambie sasa ndio nitatafuta pesa nitakuwa na hiyo gari kwa barabara.
Utapata.
Sasa nitatafuta pesa nitaihaya, nitakuwa na hiyo barabara umepitia ndio nitapitia, nitakuwa kama wewe.
Utaihaya. Lakini kununua utanunua.
Kununua
Nyumba unakaa ya room ngapi?
8,000.
Ai, tajiri. Jamani, natamani kuona mke wako nielezee hizo story vile unakaa kwa nyumba. Unajua wametoa ile kadi yake.
Sasa juzi nikiwa nimelala nikaota usiku. Mimi huwa sioti sana, sioti. Lakini huwa nikiona kitu, hiyo kitu huwa inarudi inafanyika. Nikishaona kitu inafanyika. So juzi nikaota nikakuona kwa anga tukiwa na wewe juu. Na umenibebesha mafuta na mtungi, mafuta mzito sana. Na mtungi mzito sana, naenda nikiinama hivi.
Umebeba mafuta.
Na wewe uko mbele unaniambia twende. Twende, twende. So tukienda hivi nikaona tumefika mahali mvua ikaanza kunyesha, mvua kubwa sana. So hiyo ndoto ikaishia hapo. So
Sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu, mwana wa Mungu, nakupenda.
mwana wa Mungu, nakupenda. Sitaki shetani.
Sitaki shetani.
Kuanzia leo mimi ni mhubiri wa Yesu.
Kuanzia leo mimi ni mhubiri wa Yesu.
Wapende wasipende, nimeenda.
Wapenda wasipende, nimeenda.
Father, I speak healing in the body, in the spirit. Bwana Yesu, unaweza. Hata mimi kuna siku nilianguka, hata kama sikuenda kiwango hiyo, nikakunywa pombe na wanawake na huku niwacha. Ni mtumishi wako, nimekutakasa. Malaika aliondolea Joshua dhambi na akampa nguo zingine. Na mimi nimekuondolea dhambi, pokea nguo mpya. Nilikwambia hivi watu watatu wale waliibiwa wakafungwa. Matthew 4:16. Wale wanakaa uvuli wa mauti wameona mwangaza. Nikakwambia wale wameibiwa hapa, Watu wale wazuri saizi wako kwa baa, na wale wazuri ni kama nyinyi. Ukimwangalia nguo zake vile ulivyo, hata unashindwa hii ni kitu gani Ng'ang'a anasema ati huyu ni mtu mkubwa, sababu amechange mind yako. Hizi nguo si zako. Hapa hakuna kitu. Wewe hujaishi maisha yako hata siku moja, hujaishi maisha yako hata siku moja. Hata mama yako hajaishi maisha yake. Mmeishi tu, mmeishi. Sasa leo ndio unaondoka, unaenda kwa maisha yako.